Wala mjapotea, ila mzee yule ametutoka kama miezi mitatu hivi imeshapita mpaka sasa hivi, maana na mimi ndo nakaa hapa, mimi kama vile mjukuu wake yule, mimi babu yangu. Ila hapa ndo nyumbani kwake, najua kwa mjawahi kufika.
Ni kweli.
Karibuni. Sijui mko mna tatizo, maana mnaona mnasikitika.
Asante sana.
Tatizo kijijini kwetu, mtu akienda kuchota maji kisimani arudi, akienda kukata kuni arudi, yani anapotea kabisa arudi.
Anapotea kabisa.
Hivyo ndo tatizo lilokopo kijijini kwetu. Hata mimi ndugu zangu wawili hawaonekani.
Tatizo wamezidi, yaani watu wanapotea tu kimiujiza miujiza, haieleweki wanaenda wapi, haieleweki wanafanywa nini huko aliko, haieleweki wanakula au hawali, wamekufa au bado wazima. Yaani imekuwa pasua kichwa kwa kweli.
Mikoba ninayo mwenyewe ya marehemu babu yangu mzaa mama mzee Mbauka.
Amekuachia yote au kakupa tu nusu wa kujilinda tu wewe, wachawi wasikuzuru, vingine hivyo ndo basi vimpotea. Maana shughuli iliyo kijijini kwetu sisi bro.
Ni kitendo tu cha kufika kijijini pale kuitisha watu wote wakusanyike, basi tunakaa chini tunaangalia jinsi gani ya kufanya, na mimi ndo nitajua sasa hawa watu wanarudi vipi baada ya kufika pale kijijini kwenu. Mimi nakuthibitisheni kama mjumbe au mwenyekiti yuko tayari, basi swala dogo
Sasa sikiliza bro. Kwa kuwa hii kazi wewe unaiweza na mikoba yote kakuachia wewe, basi jiandae tuondoke sasa hivi.
bila shida.
Ndabata, kunoga ndabata, ndabata, kunoga ndabata, ndabata, kunoga ndabata, ndabata, kunoga ndabata. Ndiyo mkuu, naona kuna kikao cha dharura.
Sio cha dharura kikao hasa, sio cha dharura. Hichi kikao nimekiandaa, sio cha dharura.
Mkuu, kuna tatizo kijijini kwetu.
Tatizo gani
Naona mwenyekiti anatutania, anatuchezea.
hilo? Tatizo mishaliona, na hilo tatizo naona hapa kuna mtu hapa anatuvurugia hapa, afanyi mambo sahihi. Ndio kwa sababu hata mwenyekiti anaona mambo yetu.
Kuna msukule mmoja nishauona unazagazaga hapa.
Hilo nalijua, nalo nishalifanyia kazi, nishaliweka sawa. Ndio nakwambia hapa kuna mtu hapa, mambo yetu hayendi sawa.
Tawile.
Huyo mwenyekiti ajue huu mji ni wetu sisi wenyewe wa hapa, sisi ndo wenyewe wenye mji, yeye ni mtu wa kuja tu.
Tawile mkuu.
Mkuu, nani anatuvuruga katika hapa? Umesema kuna
Nakwambia yupo tu huyo mtu, kila nikimwambia mimi masuala yangu naona anayakanusha, kwa sababu mimi leo binadamu, kesho mimi nitakufa.
Hilo ni tatizo.
Nataka nimwachie mizigo yote, lakini kila nalomwambia hayuko sahihi. Ndio kwa sababu unaona mambo yanavurugika hapa. Umenielewa? Kwa hiyo sisi wenyewe tuwe walinzi wa mji huu, mji wetu, asituchezee mtu. Sio mtu atoke huko tu aje atuingilie katika mji wetu. Sisi ndo wenyewe wenye mji. Umesikia? Sasa nyinyi muwe waangalizi wa huu mji,
Macho. Sawa mkuu. Tawile mkuu.
kwa sababu leo ile misukule ndio tunategemea sisi, ni chakula chetu. Sasa leo kwa mwingine atuvurugia, tutakosa chakula.
Tawile mkuu. Tawile mkuu.
Au nyinyi mko tayari kukaa hivi hivi?
Hilo ni tatizo. Haiwezekani mkuu.
Ifanywe kazi mara moja mkuu.
Wewe mimi leo hii mikoba yako wewe, leo mimi mwenyekiti, kesho utakuwa wewe mwenyekiti.
Haraka iwezekanavyo. Tawile mkuu.
Kwa hiyo kuwa makini sana.
Mkuu akishindwa hata mimi nafaa.
Ah. Wake. Maka.
Kama kawa.
Uko poa au sio?
Niko poa.
Haina noma. Sema nini Shemu? Kwani Samira ana tabia gani?
Kiukweli shemu wangu sifahamu.
Shemu niambie ujue usinifiche.
Kweli sifahamu.
Au Shemu nataka mpaka nianze kukupiga ndo nisimulie, si ndio?
Basi, ngoja nikwambie.
Ehe.
Yaani kiukweli shemu, tabia za Samira. Samira ni mshenzi, ni mshenzi. Umetuona sisi katika kundi letu? Katembea na mabwana zetu wote. Hiyo ndio tabia yake.
Da. Okay, poa Shemu. Lakini unaweza kuniambia sasa hivi uko wapi?
Kwa muda huu sifahamu.
Da. Sema fresh Shemu, haina noma au sio?
Haya.
Mimi nashukuru.
Poa.
Poa.
Ndapata konoga ndapata. Ndapata konoga ndapata. Ndapata konoga ndapata. Ndapata. Ndapata konoga ndapata. Ndapata konoga ndapata.
Wanakijiji wa Likoma, nadhani hamna mtu ambaye atambui matatizo yanayoendelea katika kijiji chetu. Kijiji chetu kina matatizo mengi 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 ambayo yanashindwa hata kutatulika. Nikaona haina budi ya kwamba nikawatuma vijana waende kijiji cha pili kutafutia mtaalamu ambaye anayeweza kuja kutusaidia katika matatizo haya katika kijiji chetu. Mimi mwenyewe nimeyaona na nimeviona vioja vingi, lakini nikaona sasa inafikia sasa itakuwa ni hatari katika kijiji chetu na kitasambaratika. Nadhani mnamuona hapa kuna mgeni. Mgeni huyu ndiyo suluhisho la tatizo letu katika kijiji chetu. Huyu ndiye mtaalamu ambaye atatatua tatizo katika kijiji chetu. Mimi naona nisiongee mengi, nikawa muongo na nikawa mtu ambaye msiniamini mwenyekiti wenu. Lakini leo ndugu yangu, naomba unyanyuke watambulishe wananchi wangu.
Naam. Sawa. Mimi nashukuru ndugu mwenyekiti kwa kunikaribisha kwenye kijiji chenu. Jamani wanakijiji wa Kwalikoma. Jana nilipata ujumbe kutoka kwa mwenyekiti, aliagiza vijana wake walikuja nyumbani, nikapata matatizo yote ya pale. Nikasema basi haina shida, tupangeni siku ili tuje tuyamalize.
Sasa
Kwa jinsi nilivyopata utambulisho wa hichi kijiji, jinsi kilivyo na matatizo ya hapa yanavyozidi kuendelea, nikasema haiwezekani, lazima tu nikafanyaje, nikafanye kazi.
tunashukuru.
Mimi bwana, kama mimi sina mengi sana ya kusema, ila tu kwa sababu hizi kazi sisi tumerisishwa na mababu zetu, tunazifanya vile ipasavyo. Kwa sababu mzee wangu au babu yangu Bwana Mbauka alikuwa mfanyaji kazi mzuri sana. Najua mwenyekiti unamjua vizuri mpaka umeamua kumfuata.
Sawa sawa.
Ila Mungu nahisi amempenda zaidi, ndio maana ametangulia mbele zake. Ila mimi kama mjukuu wake bado naendeleza mikoba kuifanyia kazi. Na sitaki niwaangushe sana kwenye hichi kijiji. Mimi nawathibitishia Hii kazi inafanyika na jua likiwa linawaka, mtaona watu wenu. Maana malalamiko unapata kwamba watu wakienda kwenye kuni hawarudi, wakwenda visimani sijui hawarudi. Yaani inaonekana hichi kijiji kama watu wanafichana fichana humu humu, alafu kama mnazungukana, kuna wenzao wanafanya, kuna watu wanafanya watu mateka humu kijiji hiki.
Kweli.
Wanawekwa mashambani watu hawaonekani. Mtu kaenda kwenye kuni anachukuliwa huko huko juu kwa juu kwenye shamba la midizi. Naona na hichi kijiji nakiona. Mungu kweli mkubwa kweli jamani, ila tuwe na subira, mtakayoyaona msishangae. Baba, ndugu mwenyekiti, hapa mimi sina mengi sana, maana naona
Endelea, endelea, endelea mwenyewe.
mwenyekiti, hapa kazi ipo, maana hata Uislamu unakuwaga mgumu muda mwingine. Mwenyekiti, kwa hiyo unaishi vizuri kabisa hapa.
Ndio maana tumekuleta ili uje kutatua matatizo.
Hapa kaka, hapa kazi ipo.
Tuendelee mganga, tutolewa tu vipule.
Na mimi nakwambia hawa watatoka tu, lakini sasa inahitaji moyo. Yaani kuna ndugu yangu, msione tu mmekaa hapo. Yaani hapo mmekaa na watu wengine hawaonekani. Nyie hamwaoni.
Ah bwana.
Mimi nakwambia kama wewe hapo bwana ungekuwa umeona hapo sasa ungeshakimbia wewe.
Sasa tu
Nakwambia hivi, hao waliokaa nao sio watu wazuri, hao ndio wanaopotea hao nao.
wako wapi? Mbona mimi siwaoni hapa, wako wapi?
Wanaonekana masukuli hao, alafu unasema waone wewe. Kana watu hapo wawili waone, mwingine huyu huku, huyu huku na mle wengine wamesimama hapa, wewe unanipa gani mimi?
Mwenyekiti
Nimesema mimi hapa.
amua kutuzalilisha, kutuletea mganga bila kutushauri kijijini.
Kumbe na huyu bibi mchawi.
Wewe kijiji unakijua kwanza? Wewe mzaliwa hapa nakuuliza. Nani kakupa fursa kuleta mganga hapa? Huu mji kwanza sio wako, huu mji wetu sisi.
Wewe jamaa wewe.
Sisi ndio wazaliwa hapa. Wewe umekuja tu, sio tokea wapi unakuja kuingilia habari zetu.
Hii kazi mimi mwenzenu tena mimi naishinda.
Nikiwa mama siku, nikiwa nani, ndo nachokwambia. Huu mji sio wako, huu mji sisi koma hapa kwanza, wewe hujui. Umekuja tu mji huu.
Kweli.
Unajifanya wewe ndo mwenyekiti.
Nayo ni chawi.
Mwenyekiti, mimi sijakuchagua kwanza wewe.
Wewe utajuana na watu wako.
Mimi nimekuchagua wewe. Mimi nimekuchagua na kuuliza.
Wanakijiji ndio wamenichagua, ndio wameniambia nifanye nani kazi.
Wana kijiji, mimi mwenye mji mbona hujaja kunishauri?
Mimi sipo mwenyekiti, mimi sipo huko tena.
Sasa ninachokwambia kuanzia leo nateketeza kijiji kizima hichi.
Mganga mimi natoka Tunduru hata sielewi.
Utoke Tunduru utoke wapi? Watu wangu we. Sasa tunaanza kazi. Tunaangamiza kijiji kizima.
Mama
Watu wangu, anzeni kazi sasa.
Mbua jamani.